Serikali ya Ethiopia imesema imeunda kamati ya watu 7 kufanya mazungumzo ya amani na vikosi vya Tigray katika jitihada za kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa miezi 19. Kamati hiyo itakayoongozwa na naibu waziri mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya nchi hiyo, Demeke Mekonnen. Waziri wa Sheria wa Ethiopia Godwin Timotheo, ambaye pia ni mjumbe wa kamati hiyo, amesema chama tawala kitakubali tu Umoja wa Afrika kuongoza mchakato wa amani. Waandishi wa habari wanasema hiki ni kikwazo kinachoweza kuwa kwa mazungumzo, kwani vikosi vya Tigray vimekosoa juhudi za AU na vinasema vinamtaka Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta kuwa mpatanishi.